Turudi sasa kwenye tumemaliza review yetu. Let's go back kwenye maisha halisi, au sio?
Ndio.
Kuna ile show ya Cook with Wema ya nadhani episode ya miaka kama miwili iliyopita au mitatu iliyopita, sababu timeline ya mapenzi wewe na Wema ni miaka 3. Umesema hii ni Valentine ya mwaka wa 3. Baada ya wewe kwenda kwenye show, muda mfupi sana ndo tukasikia penzi jipya limeingia town. Hiyo ndo ilikuwa siku ya kwanza na chemistry ka charges zikajishika pale na mkaelewana. Na tunachotaka kusema ni kwamba ilikuwaje? Yani unajua ukimwangalia Wema like Whozu, msanii ambaye ukijilinganisha na Wema superstar, like mega superstar Africa, unapata wapi kujiamini, guts za kumwambia Wema, za kumtongoza Wema? Nataka kujua ilikuwaje, yani Wema akajaa.
Umenikumbusha mbali hiyo.
Eh?
Iko hivi, unajua niseme tu mimi kwa kipindi kile nilikuwa ni sina mahusiano na nilikuwa ni bado nipo kwenye mahusiano mengine ya nyuma.
Okay.
Ndio maana tukaenda pamoja kwenye kuku. Nadhani unazungumzia hiyo.
Yeah, nazungumzia. Si ulienda na Tunda kwenye hiyo. Yeah.
Kwa hiyo pale Wema alikuwa ni kama mshikaji wangu. Tulikuwa tunaheshimiana kama marafiki, ni watu ambao hata sio kupigana simu sana. Lakini pia tukikutana tunasalimiana, tunanielewa sijui. Mimi baada ya kutoka kwenye mahusiano yangu, baada ya kuachana na Tunda,
Yeah.
nilikuwa tu nipo tu kampani kubwa ya kunifanya mimi sasa, kwa sababu kweli mimi nikiachana na mtu nakuwa naumia. Yaani nilipoachana na Tunda niliumia.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa sina kampani. Leo naweza nikaja kwa Pro, kesho naweza nikaenda kwa Baghdad, kesho naweza nikaenda kwa Frankie, kesho naweza nikaenda, natafuta tu company kwa sababu ile ilinibia, kwa sababu cha kwanza mimi ndo niliamua kutoka kwenye yale mahusiano.
Ilikupiga ile eh? Eh. Okay.
Nilishindwa tu. Unajua sometimes it's better upokee maumivu, ulie ndani kwa ndani, ulie, lakini mwisho siku ujue unatoka kabisa.
Okay.
Sio kwamba tuliachana kwa ngumi na nini na hapana. Mimi tu niliamua tu mwenyewe, niona bana sasa inatosha. Kwa hiyo nilijisogeza tu pembeni. Niliondoka. Kwa tunaishi pamoja, nikaondoka. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nautumia baada ya ile interview sasa pale ilipita kama miezi gani kadhaa. Nilikuwa na mwingi na nilikuwa natumia kuwa na company ya Wema. Nampigia simu kwa wapi. Sometimes Wema alikuwa yupo karibu na Lulu. Lulu Diva ni rafiki yangu sana.
Okay.
Yaani ni watu ambao tunaitana blood, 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 blood. Kwa nikienda kwa Lulu sometimes nakuta hiyo Lulu yuko na Wema. Si unanielewa? Kwa hiyo chemistry ikaanzia hapo, tukawa washikaji. Washikaji ukaanza kuchanganya.
Yeah.
Tukawa hadi tunaenda wote kununua pizza, kwa mimi Lulu, labda na mama pembeni, lakini ni washikaji tu. Kwa hiyo kwenye hizo moments zote za kuwa pamoja, za ku have fun pamoja, kusindikizana, kucheka, kufurahi, kunini, mimi ndo ni kama mwanaume, mtoto wa kiume, lazima uonyeshe kwamba mimi ni mwanaume.
Yeah.
Mimi ndo nikaanza kuwa na feeling na mama. Mbona kama ni mtu ana mapenzi sana. Yaani ni mtu ana love na kila mtu, na nahisi ndio maana watu wanampenda sana Wema Sepetu. Nikaona mbona ananisaidia, ananipokea. Kuna sometimes nikamuelezea vitu vyangu, anavipokea, ananionyesha love. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nikaanza kufall pasipo kujua kama na fall.
Yeah.
Ndangani niko naye, natamani hata nimshike, lakini mama hataki, hasikii.
Ukumbatie na nini, yeah. Ah.
Ni aso. Yaani watu wanaona kama kitu rahisi, kama wanaona kama ni kitu kirahisi, sijui nimeamka tu nimekuwa, hapana.
Yeah. Eh.
Yule alikuwa hataki chochote. Hataki kabisa kujihusisha na mahusiano. Mimi ndo nimeforce.
Yeah.
Kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kuwa na hisia naye, nilikuwa nishaanza kumpenda, kumkubali. Sasa nikaamka siku isiishe ningetaka kwenda kwa Wema. Hali hizo ni mtu nampenda sasa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ilisababisha sasa mimi Siwezi kusema kutongoza, mimi hii kutongoza ni mambo ya zamani, sina kumtongoza mtu.
Yeah.
Nadhani ningemfanyia hivyo kwanza angenipiga vibao. Mapenzi yangu mimi na Chimama yameanzia kwenye hiyo situation ya kuwa marafiki, kuwa washikaji, kuwa have moment pamoja. Mimi nikaanza kufall, nikaanza kuzionyesha sasa.
Yeah.
Yaani nikaanza sasa nakuwa deep. Yaani nadhani nikawa tukikaa pamoja tunaongea hivi. Lakini siku nyingine sasa tumeanza kukaa pamoja naanza sasa kushika mkono. Yaani mimi kama mama anaona kama imekuwaje tena leo tena Whozu unanishika tena vidole mkono tena jamani, si unanifanya wewe, labda nataka nimsogelee, anajifanya analala kwenye bega.
Mm. Yeah. Ah, kama movie ya Kihindi kabisa hiyo.
Najiletea usharukani mama, labda anaweza kanielewa ndugu yangu. Na uogope mama hapo hapo ndo anajua madhaifu yangu yote anayafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru alinipokea tu.
Okay.
Nadhani na yeye aliona tu mimi ni mtu tu fresh. Kwa hiyo baadaye huko ndo kidogo na yeye akaanza kunielewa.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikukata tamaa. Yaani imani yangu ilikuwa inanituma kabisa kwamba huyu ni mwanamke anayenifaa.
Yeah.
Huyu ni mwanamke ambaye nahisi nitampenda zaidi na ataniheshimu, kwa sababu nimeshaishi naye kwenye mazingira kabla ya sisi kuwa wapenzi.
Yeah.
Nishamuona. Kwa hiyo na hiyo kwa moment pamoja na kufanya nini ikanichanganya. Kwa hiyo nilishindwa kuficha hisia zangu kwake.
Okay.
Na ndo mpaka hivyo tumekuwa wapenzi.
Mm. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise kwa watu wengi kwa kuona kwamba Wema Sepetu, kwa sababu yeah.
Yeye pia alikuwa surprised kwa sababu hakuamini kama mimi na urafiki wetu unaweza kubadilika tukawa wapenzi.
Ukawa hivyo. Mhm.
Yeye alikuwa anajua kwamba sisi tutabaki kuwa washikaji, sisi tutabaki kuwa vipi na kuaje, mimi nimeenda kwake na yeye kuja kwangu hivi hivi. Tumeenda pengine tumepita huku, yeye bwana leo tuka have fun sehemu fulani, mpigie lulu tuti. Alikuwa anajua naishia huko.
Yeah.
Sasa mimi ningekuwa mimi ndo nikata mpaka akaona yes, ndio alionea huruma maskini ya Mungu. Lakini nashukuru Mungu sikukata tamaa kwenye kupambania mapenzi yangu ya kuwa na Wema, na mpaka nikampata, mpaka sasa hivi tupo pamoja.
Mm. Okay.
Namshukuru Mungu,
Mm.
nampenda, ananipenda, tunapendana, tunaheshimiana hivyo.
Ile moment ambayo umethibitisha kwamba Chimama ni wa kwako, ilikuwaje? Ile umerudi mwenyewe ghetto, umelala and Wema is mine. Ilikuwaje like the feeling?
Alivyokuba, yani alivyo text ya kwanza ya yeye kunijibu tu kwamba ndio baby, kesho sijui kufanya nini baby, kuweka baby mbele.
Ehe.
Nadhani hiyo ndio mimi ambayo naweza nikaizungumzia.
Oh yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa nazichapa baby nyingi.
Lakini hujibiwi hiyo.
Hani yeye ananiambia, ananikia tu, oi.
Ah, anakaza.
Nakwaje, njoo twende mdoto zetu. Nakuja, poa.
Mm.
Meka meka meka. Baby umependeza, mtext basi na mchat. Sasa umependeza baby. Asante.
Mm.
Asante haina baby.
Haina.
Kwa hiyo yani mpaka nimekuja kuwekewa baby mbele.
Eh.
Ndio nikaanza kuchanganya simu kidogo, niliona sijui. Sijui nimeona vipi simu. Alipokuja kuweka baby, kuna siku alinijibu tu sawa baby, hamna shida, kesho asubuhi.
Eh.
Nilitafuta text nyingine, yeye kashaniaga hapo.
Mm.
Nione hii baby imekuja bahati mbaya au ndo kamaanisha. Kwa hiyo nikatafuta text nyingine tena. Nikaandika good night baby.
Eh. Ukijibiwa kwa hiyo style tena ndio uamini.
Akaniambia sleep well baby.
Okay. Haijakosewa ile ya kwanza.
Wewe unajua hiyo furaha yake. Kipindi hiyo umeme ukatikatiki, washa sana AC nyumba nzima. Za sebuleni, chumbani zote AC zimewaka.
Okay.
Na niko mwenyewe.
Mm.
Nimelala. Raha nilikuwa naisikia. Kwa hiyo mapenzi, nadhani uhusiano wetu haukuanza kwamba leo rasmi tumeanza kuwa wapenzi. No.
Yeah. Ilienda taratibu, pole pole.
Taratibu yani taratibu. Na kipindi hicho mimi na kipindi hicho tayari nishajitoa kwenye mahusiano ambayo ya nyuma.
Alafu naturally kabisa. Yeah.
Na yeye huyu wa nyuma tayari alikuwa na mahusiano yake mengine na maisha yake mengine.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna respect tu ipo kwamba ni sawa, tuna na mtoto nimezaa naye, kwa hiyo lakini sistahili na sipaswi kuingilia maisha yake mengine ya mahusiano na maisha mengine ya vitu vyake.
Yeah. Mm. Okay.
Na yeye pia nadhani kwa upande wangu hivyo hivyo hakuweza kuingilia tena huko. Ilikuwa nikija kwenye issue ya mtoto ndo tuna
Mnakutana mchati bana, unamchukua leo.
namshukuru mama Chimama alinielewa.
Yeah.
Ambaye alinielewa kwenye point ya kwamba ikija kwenye point ya mtoto nitajaribu Inapaswa nimlee mtoto wangu.
Mm.
Kwa hiyo itabidi tuwasiliane kwa ajili tu ya mtoto.
Kwa ajili hiyo.
Yeah, na iko tu hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah, na yeye pia hivyo hivyo.
Ah.
Nadhani yani ukiona labda mimi niko na mtoto ujue labda either sometime nimeomba mtoto yeye au labda Chimama sometime kampigia kaomba mtoto, yani hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa kuna heshima ipo kati.
Yeah. Na actually Wema anampenda sana Lola.
Lola mwenyewe anampenda sana mtoto.
Sio? Kuna, I think ilikuwa ni kwenye anampenda Wema.
Eti Lola anampenda mtoto. Lola anampenda sana Wema.
Nataka nisome latest message ambayo kuna hii ilikuwa ni Disemba 20, alikuwa naye akasema sisi hapa na msimu wa Xmas tumeshajipatia nguo zetu kwa Sweet Lola. Okay, kuna moja ambayo alifunguka maneno mazito sana kwa mtoto wetu ake. Hii hapa anasema, napenda tu kutamka huyu ni msiti wangu, mimi no matter what, my own true baby I never had, always and forever, Lola wa mama mama, Lola wa mama mama Chimama. So anampenda sana na I think Lola yuko na bahati kuweza kupata mama wa kufikia, sababu it's very serious now. Wewe na Wema anaweza tukasema hivyo, kuwa na mama wa aina hiyo.
Yeah.
Unapata feeling gani kuona Wema anavyompenda mtoto wako?
Nafurahi sana. Yaani ni kitu ambacho cha kwanza kwanza kinanipa furaha sana kwa sababu hata ukiangalia wallpaper yangu hapa unajua
Ah, wako wao. Yeah, guys, unaiona eh?
ipo Chimama na Lola.
Yupo na Lola. Yeah.
Na ni mapenzi yao ukiwaangalia ukiwa wawili, yani ni kuna upendo, yani sio kidogo.
Beautiful kid. Eh.
Yani Lola anampenda Chimama sana.
Okay.
Na ni kwa sababu Chimama ametokea tu kumpenda Lola, kwa hiyo anamuonyesha sana mapenzi, yani yale kinoma noma.
Yeah.
Na watoto wanapenda kupenda. Hatusemi kwamba watoto wanampenda Chimama kuliko labda eti mama yake mzazi, hapana.
Mama yake mzazi, yeah. Yeah.
Anapopata nafasi ya kuwa na sisi kwetu nyumbani, anakuwa pia ana enjoy pia kwa mama Chimama. Kuna mama Chimama na mama Lola.
Yeah.
Lola anamuitaga Wema mama Chimama.
Ah.
Mara nyingi mimi sinamuitaga Wema Chimama. Kwa mimi hata kuna post fulani nilipost juzi, naongea na mama Chimama. Yaani nimeshamkaa kama wewe ni mama Chimama.
Yeah, mama Chimama. Ah, ndo hata yeye kaiandika hapo.
Kwa hiyo ule upendo mnaoona ni upendo wa kweli kabisa.
Yeah. Okay.
Yaani Wema affect chochote na wala kwa mtoto pia affect chochote. Imetokea tu bondi yao kuna love sana.
Okay.
Sometimes mimi baba nadhani ndogo akaniona kama mzee naye tulia naye. Kuja niende kwa mama kaka kutoka sebuleni ananiacha na namfuata mama labda yuko jikoni.
Yeah.
Sumbua sana. Na mama anampokea, anampenda, tunatoka tunaenda kwenye michezo ya watoto anaenda naye. Anza akakupangia ratiba yake kwamba kuanzia Jumamosi mpaka I mean Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ana ratiba za Lola tu mpaka unaona
Wewe haupo kwenye mipango yake.
sipo kwenye mpango. Yaani yeye tayari ana mipango kwamba Jumamosi natakiwa nimpeleke kwenye michezo kule akaogelea, amemiss kuogelea. Mimi sijui kama mtoto wangu amemiss kuogelea. Ila Chimama anakuwa anajua. Na nikitoka kwenye kuogelea inabidi nimpeleke kwenye burger, sio nini nini. Kwa Lola yani vile anaona kama jamani mama Chimama, jamani mama Chimama, mama Chimama. Kwa hiyo ni upendo wa kweli.
Yeah.
Ni upendo wa sometimes tuna miss, lakini muda mwingine sasa Lola anakuwa yuko shule. Kumpata labda Ijumaa. Kwa hiyo ukimpata Ijumaa, unakaa kwamba Jumamosi, Jumapili, then anarudishwa kwa mama yake ili kwa sababu ya aendelee na masomo.
Okay.
Kusoma baby classes sijui kwa Jumatatu hadi Ijumaa aende shule.
Yeah. Na Tunda yeye yuko fresh. Maana mama wengine mimi nawajua wanakuwaga wanakasirika kuona kwamba wanataka kuteka love ya mtoto wangu kwa mama huyu mwingine. Tumekuwa tukiona mtu toka tu from nowhere anaanza kutukana, anamsema vibaya huyu mama mwingine. Lakini so far hatujawahi kuona hiyo incident public. Sijui kwenye faragha ikoje. Yeye ana fresh tu kwa kuona Wema anamtekea mwanae hivyo.
Nadhani ni yuko fresh kwa sababu cha kwanza na appreciate Wema kumpenda mtoto wake.
Okay.
Ndio maana unaona hata yeye mwenyewe anakuwa ni mwepesi kutupa mtoto.
Yeah, mkae naye yeah, kidogo.
Kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Okay.
Ingekuwa haoni hiyo love kwa Chimama, sidhani kama angeweza kuwa na feeling ya yeye kutupa sisi Sawa, mimi ni baba yake, nina haki ya kuwa na mtoto, lakini kumwachia Chimama mtoto vile, sidhani kama hiyo feeling angeweza kuwa na.
Mm.
Unajua sometimes wanawake wanapokuwa, lakini kwenye swala la kuwa na roho safi tu ya kutoa mtoto, ana roho tu nzuri, wala hana shida na mimi, wala hana shida na.
Yeah. Mm.
Nimerudi kwenye pointi yangu ya pale pale. Kila mtu anaheshimiana kutokana na maisha yake ambayo anayo kwa muda huu.
Yeah.
Sisi ilishaisha, ni miaka 4, tunaenda sio miaka mingapi. Yeye ana maisha yake mengine na mimi nina maisha yangu mengine.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kinafanya connection na kwa tunaweza tukaconnect vizuri, yani kwenye swala la mtoto, ni kuna respect katikati.
Yeah. Sure.
Yeye anaheshimu sana mahusiano yangu na Chimama pia anaheshimu, ananiamini pia mimi nachomwambia yeye, na mimi pia naheshimu mahusiano yake.
Mm.
Kwa hiyo amekuwa mwepesi
Yeah.
kunjulia sisi tukimuomba mtoto anatupa, kwa sababu ya kwamba haoni shida yoyote. Mwanae akija kwetu ni kama yuko kwake. Mwanae akija kwetu Chimama ambaye ndo mwanamke wangu, ndo mpenzi wangu, anampenda mtoto wake sana na love kubwa tu.
Mm.
Kwa hiyo haoni kama kuna mtoto wake anateseka, mtoto wake labda hali vizuri au afanya, haona mtoto anaenjoy, mtoto anampenda Chimama. Kwa hiyo nadhani anaona it's okay, hamna kitu cha yani sidhani kama kuna mtu anaweza kusema kuna wewe ukiwa unakunja hivyo utakuwa una roho mbaya sana.
Mm. Kweli.
Kwa sababu hakuna kitu kibaya ambacho kinafanyika. Sometimes unaweza kusema labda unamchukua mtoto wako labda kule anapokuwa kwa baba yake labda au kwa mama yake anapata mateso, anateseka.
Eh.
Kwa hiyo siwezi kukupa mtoto wangu sababu najua akija huko anateseka. Haipo hivyo. Yaani kwangu mimi na mahusiano yangu, mwanangu akiwa kwangu ni kama tu yupo kwao.
Anapata love yote.
Anapata love yote, na nashukuru kwamba mwanamke wangu mimi Wema anampenda sana mtoto wangu.
Mm.
Yaani anampenda.
Yeah. It's obvious, iko wazi unaona.
Kwa hiyo huyu ni mama Chimama.
Mm.
Ndio maana pia Lola anampenda kwa sababu it's true love.
Mm.
Yaani ni upendo wa kweli.
Okay.
Hakuna shida kabisa.
Ah, anamspoil sana yani.
Ni kwa sababu anampenda mtoto.
Yeah.
Ingekuwa yani ile ni love. Yaani anampenda, kuna muda anammiss, anamhitaji. Yaani sasa unakuta mtoto yuko shule kwa mpaka weekend labda.
Mm.
Akitoa akiwa anaenda shule, anakuwepo yuko nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kwenye swali lako uliloniuliza, ni iko sawa tu, hakuna shida yoyote.
Umenijibu vyema sana.
Yeye amekunjua kutupa sisi mtoto na mimi namshukuru kwa hilo pia.
Okay.
Yeah.
Wema kwenye post yake amesema anamchukulia Lola kama mtoto ambaye hana, the child that he never had, she never had. Na amekuwa akistruggle kwa kipindi kirefu, na hii iko open, amekuwa akieleza jinsi ambavyo anatamani naye kupata mtoto wake kabisa wa kumzaa. Akipitia katika hiyo moment, labda akiumizwa ama akimwambia watu kama hivyo, akimwona labda mtu amejifungua. Niliwahi kumuuliza, alinialika kwenye show yake, akaniambia kwamba yani huwa haendi kwenye baby shower au nini, kwa sababu inamuumiza kuona kwamba yeye mbona hapati mtoto. So waga ikoje akiwa kwenye hiyo moment ya kuhisi kwamba yeye kwa nini hana mtoto, waga inakuwaje kwako? Inakuwa sana, inakuwa huzuni sana au?
Wala hata sina huzuni wala sipati huzuni kwa sababu mimi naamini nitazaa na wewe.
Yeah. Okay.
Imani yangu bado inaniamini kwamba Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata mtoto.
Mm.
Kwa hiyo huwa namtoa kwenye situation hiyo na kumwonyesha mama, don't worry.
Yeah.
Yaani hautaki kuiwaza sana. Hutaki kuwaza vibaya, hutaki kuona kwamba ndio ushamaliza.
Mm.
No, mimi ninachoamini, mimi na wewe lazima nizae na wewe mtoto mwingine ambaye atakuwa ni mdogo wake Lola.
Okay.
Na imani hiyo kwa Mwenyezi Mungu, na mnaendelea kumwomba Mungu, ipo siku tutakuwa tuna mtoto wetu na mtoto wetu atakuwa anamuita dada yake Lola aje akae naye, anakuwa anacheka, anafurahi na tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kupambana.
Mm. Okay.
Lakini imani yangu mimi inanituma lazima nizae tena mtoto wa kike mwingine.
Ah.
Napenda sana watoto wa kike, lakini yeye anawishi kupata mtoto wa kiume.
Hapo sasa.
Kwa hiyo imani yangu iko pale pale.
Yeah.
Nampenda na naamini ipo siku tutazaa mtoto wetu, tutampenda, tutamfanyia kile kama tunavyomfanyia Lola.
Sijui atapendwaje huyo.
Shughuli anayo kwenye kupendwa, hiyo shughuli anayo.
Eh?
Yaani Mwenyezi Mungu, mimi sikati tamaa.
Yeah.
Na yeye pia bado hajakata tamaa.
Okay.
Yaani ni kitu ambacho hakinikatishi tamaa kabisa. Yaani mimi niko naye sambamba.
Yeah.
Na tunapata mtoto. Niamini mimi.
Sawa sawa.
Yaani lazima tupate mtoto na tunaye
Naombea sana na what if ndo hivyo
kwa neema za Mwenyezi Mungu, yeah.
mara mapacha wa kike wa kiume mnamaliza kiu zenu wote. Wewe umepata wa kike umpendaye, yeye wa kiume.
Yaani ndo yaani da. Yaani lazima tupate mtoto wetu, tumlee, tumkuze, aende shule, aje kuwa mkubwa na atusaidie sisi wazazi wake.
Yeah.
Hiyo mimi na imani hiyo na moyo wangu unaniambia hivyo kabisa kakaangu Sky, wala sikudanganyi kwenye hili.
Mm. Yeah.
Naye anajua. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha kufanya eti mtu ukate tamaa.
Yeah.
No, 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 uko na mtu wake kabisa. Na sasa hivi hata hayupo kwenye kukata tamaa ya mtoto, hayupo
Ana matumaini pia naye.
kabisa 100%. Na inshallah Mwenyezi Mungu atafungua, atatujalia.
Okay.
Yeah.
So kwenye mahusiano kama haya, kwanza niulize, katika kipindi cha miaka 3 kuna wengine wangeachana wanarudiana, unajua ile off and on, on and off. Haijawahi kutokea mmeachana?
Ishatokea tunagombana, lakini tukigombana, aidha nimekosea mimi au amekosea yeye, inakuwa rahisi kurudiana kwa sababu tayari kuna connection ya kuelewana.
Aha. Yeah. Yeah.
Yaani mimi namsikiliza na yeye pia ananisikiliza. Kwa hiyo naweza nikawa nimekosea, lakini kwa kuwa nakupenda sasa, sihitaji kukupoteza.
Mm.
Nitakuita, nitakueleza, nitakwambia bana nimekosea kweli, ni 1 2 3, naomba unisamehe.
Ndamaliza.
Na mimi ni mwepesi sana kwenye swala la kuomba msamaha.
Yeah.
Yaani sina kiburi kwenye msamaha, kwa sababu naamini nikishakubali kwamba nimekosea kweli, nimefanya makosa, hamwezi kuachana kama hamjakosana.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea mmegombana, that's why kuna kosa katikati.
Yeah.
Kwa hiyo lazima sasa mmoja wenu akubali kujishusha. Mkiwa mnabishana wote, hamna mtu wa kujishusha, inakuwa ndo kipengele sasa. Kila mtu kaamua kula 50 zake.
Mm.
Sasa mimi ni mwepesi kwenye kujishusha na yeye pia ni mwepesi kwenye kujishusha. Kuna connection ya maelewano. Kila mtu bado anamhitaji mwenzake, mimi bado namhitaji sana kwenye maisha yangu.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye pia ana upendo mkubwa sana, ana moyo wa huruma sana. Na muda mwingine nikikosea anakuwa ananisikiliza na ananisamehe. Kwa hiyo inatokea tu hivyo, lakini sio kwamba tumeachana eti tumekaa kabisa tumeachana, kila mtu ameenda kuanza mahusiano afu tumerudi tena.
Yeah, yeah. It's over. Haijatokea.
No, no, hiyo ni kugombana, kupishana kidogo, kukaa chini, kueleweshana, maisha mengine yanaendelea.
Yeah, yeah. Okay.
Yeah.
Okay, so mwaka jana tukio kubwa miongoni mwa matukio makubwa yaliyotokea mwaka jana, birthday ya Wema Sepetu, ambayo unajua ni nani anajiita Tanzanian sweetheart, au sio? Ni kubwa, ni special day, na akaamua kuifanya kwa ukubwa zaidi, kualika watu. Unajua kilichotokea, mama akaongea na inaonekana hapendezwi na mnavyoishi, kama mnaishi kihuni. Wewe ulipokeaje ile kauli ya mama? Ulijisikiaje?
Mimi nilipokea kama
Mm.
ni funzo.
Yeah.
Tayari yule ni mama. Umenielewa, ingawa siishi kwa Wema, ila nashinda muda mwingi kwa Wema.
Mm. Okay.
Nikiwa na Wema sometimes nakuwa kwangu, kuna ile kuwa kwako. Unajua mkiwa wapenzi kila mtu anakaa nyumbani kwake, kila mtu anakuwa.
Hamuishi pamoja nyinyi?
Ndio nataka nikuelezee sasa uielewe. Yaani tunaishi pamoja, lakini tunaweza tukakaa kwangu wiki,
Ah, okay. Sawa. Mhm.
then Wema akapamisi kwake, tukaenda kwake tukakaa wiki au hata siku 3.
Mm.
Kuna siku nyingine nimerudi, nimpigia simu labda hapokei, napitiliza kwa sababu tunakaa wote Mbweni, ni majirani kabisa.
Mm.
Nikapitiliza nikaenda kwangu, yeye akaamka akaona labda kuna missed call yangu, mimi akanifuata akajua nipo nyumbani, akaja kwangu.
Mm.
Kwa hiyo kwa mama alichokiongea
Mm.
hakuongea kitu kibaya, kwa sababu cha kwanza ukumbuke mimi ni mtoto wake mdogo, yani ni mtoto kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo nilipokea kama funzo.
Na tayari yule ni mama. Mama akishakwambia 1 2 3 4 5, anajua vitu vingi na amekuzidi vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo cha kufanya ni kusikiliza, aidha ni uongo, aidha ni ukweli, lakini wewe kwa heshima yeye kuwa mzazi na mzazi wa mpenzi wako, inabidi uheshimishe tu kwamba okay, sawa mama, nimekuelewa, nashukuru, nitalifanyia kazi.
Mm. Mm.
Na kikubwa ilikuwa ni kwenda kujitambulisha nyumbani. Mama alikuwa anataka mimi niende nikajitambulishe nyumbani. Nadhani hicho ndio kilikuwa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni funzo, yani sawa, anaweza akatuona tuko pale na nini, kama mzazi hawezi tukuchukulia poa eti kwamba ni sawa hichi mnachokifanya ni sahihi.
Yeah.
No, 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 mimi ni mama, mimi ni mama, yani mimi ni mzazi. Kwa hiyo kuna vitu sawa, sikatai mnapendana, mnaishi pamoja, lakini kuna vitu mnavifanya mnavikosea.
Yeah.
Kwa hiyo mnatakiwa mpite njia hii ili mpatie, ili mimi pia ni
Mm. Awe na furaha.
awe na furaha na kumwona mtoto wake ipo kwenye mahusiano.
Yeah.
Kwa hiyo alitufundisha, sisi tulipokea kama funzo baada ya mimi kunikuta nipo kwa mtoto wake.
Yeah.
Kwa hiyo alijaribu kuniweka chini, akanielekeza. Hata kabla ya hiyo aliongea kabla ya tukio lilifanyika kabla ile siku ya birthday.
Yeah.
Aliniambia, alinielekeza kabisa kwamba unatakiwa ufanye
Sasa hiyo ni wewe na wewe, wewe na yeye.
yeye mimi na Wema.
Ah, aliwakalisha.
Kwamba wewe unakosea.
Ah.
Unatakiwa ufanye 1 2 3 4 5 ili vitu vikae viko sawa. Sasa mimi kutokana na mambo mengi na shows za hapa na pale nikapitiwa, sikufanya kile alichosema mama.
Yeah.
Na hicho kitu kilimkasirisha. Kwa hiyo ndio maana aliamua kuongea tena kwamba mimi watoto nimewafundisha, nishakwambia hii ni mara ya pili.
Yeah.
Unatakiwa upite huku ufanye hivi na hivi na hivi. Hujafanya, umekosea.
Mm.
Kwa hiyo kwa mimi pale sina haja ya kukasirika kumkasirikia mama. Nimelipokea kwamba nimekosea kweli, ndio maana nimekaa nimemsikiliza. Nikamwambia hili ni funzo. Unanielewa sijui?
Mm.
Mama alishaniambia nifanye, kwa hiyo sikufanya.
Yeah.
Kwa hiyo watu kilichowachanganya tu, watu walichanganyikiwa mama aliposema mimi nakaa. Alivyoniona niko pale kwa Wema, watu wakajua basi mimi nakaa kwa Wema, basi ndo sina pa kwingine kwenda.
Mnalelewa.
Haiwezekani.
Mm.
Yaani haiwezekani kwa mafanikio ambayo niko nayo kwa sasa hivi sio mengi sana, ndio. Haikukose hata pa kukaa. Mimi nina familia, nina watu pia, nina wadogo zangu wengine unaishi nao, tunaishi pamoja, tunasapotiana.
Yeah.
Sasa haiwezekani ukaa, yani kwa sababu kwa hela zangu zinakuwa zinaenda wapi?
Yeah, kweli.
Nazifikia au nazifanya?
Unaona eh?
Kwa hiyo sikupokea kwa ubaya.
Mm.
Mimi nilipokea kama funzo na nilimuelewa na hivyo, na nitaendelea kumheshimu tu.
Okay. Kwa hiyo umeshaenda kujitambulisha official.
Bado sijaenda kujitambulisha.
Unasubiri nini? Unasubiri nini sasa? Maana muda umeenda sasa.
Ni muda kweli umeenda.
Unajipanga bado.
Bado inabidi unapokuwa tayari ushapewa funzo, inabidi unavyoenda inabidi uje uende kwa heshima kubwa tena, utaratibu tena ulionyooka.
Uende kwa heshima na utaratibu mzuri. Yeah, kweli.
Lakini niko kwenye mipango hiyo soon.
Okay.
Na nadhani mwezi ujao ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kufunga na kusali.
Yeah.
Nipo kwenye mipango sasa ya kwenda rasmi.
Okay.
So kwenda tu kurupuka kwa sababu nishakosea.
Mm.
Kile nilichoambiwa basi niende nikurupuke basi. Ngoja kesho nije na mama. Inabidi nijipange. Hata mamangu mimi aliniambia inabidi ukafanye, sababu mara mwisho mimi kwenda kumsalimia mamangu aliniambia nataka uende ukafanye kile alichokuagiza mama Sepetu.
Mm. Yeah.
Ukifanya hicho utanifurahisha pia mimi.
Mm. Mm.
Ndio nakwambia yani ile ni funzo, yani mimi mama amenifundisha, yani mama mimi nimekosea, mimi nilikuwa nimekosea pale.
Yeah.
Kwa hiyo alishaniweka chini, alishanielekeza. Ni basi tu kitu mambo mengi nimejisahau, basi nimepita huku nimetokea huku, nikasahau kama mama aliniambiaga na mimi.
Okay. Mm.
Kwa kaja kanikuta tena kwamba na leo tena huku hapa.
Yeah.
Hujaja hapa hujaja hujafanya nilichokuagiza. Kwa hiyo alireact kama mzazi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na so tumeshajua reaction ya mzazi wa Wema. Mama amesema amependa na amekushauri ufanye hivyo hivyo. Nataka nijue nyumbani wanamchukuliaje Wema? Maana kuna story pia zilikuwa zinasema kwamba oh, kule nyumbani kwa Whozu Wema wamkubali, yani haiwezekani, wampendi.
Mashem ni mashemshemo. Itakuwa mashemshem.
Inawezekana eh.
Ya kwetu mamangu ana roho nzuri tu.
Eh.
Akinikosa mimi anampigia Wema.
Ah, okay.
Kwa hiyo anampenda yani sana. Yani ni hata leo alinipigia akaniambia mnaendeleaje huko?
Okay. Mm.
Nikamwambia mama tunaendeleaje vipi wakati nimekupigia mimi simu utakuwa niambie mimi ninaendeleaje?
Yeah.
Akaniambia sasa si wewe na Wema.
Okay.
Nikamwambia okay, wewe Wema na watu wengine akanitajia wengine madogo zangu. Kama mama tunaendelea vizuri tu. Mimi mama yangu wanampenda, huwa wanaongea wenyewe, wanaelekezana. Ni watu ambao pia ni marafiki. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote, wala sio mama tu, hata baba yangu.
Okay.
Familia nzima, kaka zangu. Juzi Fred Vunjabei amenipigia, akaniambia bana sijamuona Wema siku nyingi sana, unajua toka mwaka jana. Nikamwambia yupo. Bana inabidi nimuone. Yaani game sijamsoma, yani sijamuona kabisa. Nikamwambia kwa unaona kuna love kwenye familia nzima, hata Frankie, watu wote.
Yeah.
Hakuna chuki sisi.
Okay.
Yeah.
Unamuona Wema akiwa mkeo?
Kabisa. Wala sio swali la kufikiria.
Okay.
Yani ni mtu ambaye amekubali. Ndio maana nakwambia nimekupa situation nzima ya mimi tangu nakuwa na Wema, tangu nafanya nini.
Yeah, kweli. Yeah.
Ni mtu ambaye nampenda. Ni mtu ambaye pia ameweza, nimpe sifa zake, ameweza kubeba mapungufu yangu kwa sababu ni kutokana na umaarufu wake, kutokana na vitu anavyopitia na watu wengi sikio huku angeweza hata kuniacha kishukutwa.
Yeah.
Lakini ameweza kubeba, kunivumilia na pia kunipenda na kunisikiliza. That's kwangu mimi nafikiri ndo mtu ninayemhitaji kwenye maisha yangu.
Okay.
Sina mwanamke mwingine, sina namna nyingine ya kutafuta mwanamke mwingine. Huku niko sahihi. Nadhani hapa nilipo sasa hivi nilipo sehemu sahihi. Sijui labda mipango ya Mungu, lakini naomba Mungu asinipangie ubaya.
Yeah.
Hapa niko sehemu sahihi, sihitaji kitu kingine chochote. Mwanamke wangu amenitosha, nampenda na namuhitaji kwa kweli.
Yeah.
Kwa namna ya maisha yangu ninavyoishi, naishi naye kwa mapungufu yangu, kwa hasira zangu, kwa mafanikio yangu, ni mwanamke ambaye anahitaji awe pembeni yangu pia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni mwanamke wangu yani.
Oh. Yeah.
Mimi nikiwa na Wema, nikiwa tumekaa karibu hivi namwambia mke wangu. Nimetaka mke wangu. Hizi shunu shunu kwenye Snapchat na nini.
Mitandao, lakini mko wenyewe mnaitana.
Mke wangu, mume wangu.
Okay.
Yeah.
Wow.
So inshallah. Mipango kikaa, mipango, kila kitu ni mipango na kumuomba Mwenyezi Mungu.
Yeah. Ikikaa sawa.
Isitokee husda bana, yani vitu vikawa tena vikakuta.
Make penzi lenu linapigwa mishale kusini, mashariki, kaskazini, magharibi.
Ndio hao nyimbo yao nimewatolea hiyo. Hapo nimetupa jiwe na mimi gizani sasa. Wapiga vita. Kwa hiyo wakinichapa vita nyingine nitatupa season 2 ya Mashem Shem.
I see.
Lazima nikakae na kama na nikiwa kama katibu.
Na kamati.
Naweza nikawa
Kusaidiana na Mario.
nasaidiana na ndugu yangu bana Mario. Tunakaa tunakuja watu wawili.
I see. Sawa, sasa tuhame kidogo. Nilikuwa na Mbosso hapa juzi, akanipa story nilicheka sana ya adhabu uliopewa na Basata. Akasema wakati mnatoka Mtwara nadhani ile barua mlipata mkiwa kwenye Wasafi Festival Mtwara au ilikuwa wapi? Ilikuwa mkoani.
Kuna mkoa tulikuwa kumbuki ni
Okay, yeah. Sasa mkaperform na hamkutakiwa kuperform kwa sababu ilikuwa weekend. Anasema wakati mnakuja, wewe ulivyokuwa unamwangalia Mbosso, unamwangalia jicho fulani hivi kwamba wewe unajua wewe ndio umenisababisha, kwa sababu ile barua ilikuwa kali mzee, kufungiwa miezi 6 na of course pesa sio issue, ila kufungiwa miezi 6 hiyo ni adhabu kali sana kwa entertainer kama wewe.
msanii.
Kwanza nataka nijue, ni kweli ulikuwa unamwangalia jicho hilo Mbosso kwamba wewe mwanangu, wewe unajua hiyo hicho kipande chake ndo chako ndo kimetuponza, kimeniponza mimi?
Ni kweli nilikuwa namwangalia. Yaani nilimwangalia kwenye namna ya kwamba sijui alinionaje na kumwangalia. Yaani nilimkata jicho. Unajua ni mshikaji wangu sana Mbosso. Yaani sisi ni familia kabisa. Yaani tunacheza mpira pamoja, yaani tunataniana, lakini kwenye swala hilo nilimkunjia.
Yeah.
Yaani nilikasirika. Yaani unajua huyu bwana. Yaani kitendo chako hicho ndo mambo yote yamekuwa. Alafu unaendelea na mambo mengine.
Yeah.
Kwa aliniona nadhani alisema
Alisema.
nawaza sana. Maisha pita tutafanya.
Ulijuta kwamba kwa nini umemweka Mbosso?
Hapana, sikujuta. Nika hasira fulani ambavyo unajua vile vya unajua hivi huyu mtu unajua nimekaa naye namuona pale huyu ndo unajua zile. Lakini sio eti najuta kufanya naye, hapana, sijuti wala tutaendelea kufanya kazi naamini. Na kingine kikubwa ambacho kinasaidia sisi ni washikaji tu, hatuna matatizo yoyote. Yeah.
Hivyo.
Okay. Oh yeah. Kwa hiyo nifurahi kwamba iliisha, mkaenda kujitetea.
Ni mawazo tu yalitokea, yani kwamba unajua wewe mwenyewe unakuwa unawaza tu hivi, unajua hivi, unajua huyu unajua zi.
Yeah. Yeah.
Lakini sio kwamba eti ni ugomvi, hapana kabisa.
Okay. Wow.
Yeah.
Lakini tunafurahi kwamba wazee wetu ni wasikivu, wakawasikilizeni, adhabu zikatolewa, maisha yakaendelea kama kawaida, au sio?
Kweli. Yeah, nadhani nashukuru sana kwa hilo.
Yeah.
Yeah, walitusikiliza, walitupa mwongozo, marekebisho, tukasamehewa, maisha yameendelea tu.
Maisha yakaendelea. Umesema mara nyingi sana kuhusiana na mpira, na yeye aliniambia Mbosso kwamba kuna uwanja huwa mnakutana. So wewe inaonekana soka linapanda, ndio mchezo upendao.
Mimi nacheza sana mpira.
Ah.
Sio nacheza mpira. Nilikuja kustop tu baada nilipata tatizo kwenye bega.
Okay.
Nilidondokaga hivi. Niko chuo, kwa nikadondokea bega.
Ah.
Kwa nilivyodondokea bega ni likale linaama lenyewe.
Mm. Ah.
Kwa matibabu nikaambiwa inabidi sasa uache kucheza mpira. Sababu sasa unaweza kana nakimbia
Yeah.
nikatoka. Bega liko huko, unajua bega linapokuwa linauma kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo tunapelekwa tena hospitali, bega linarudishwa. Kipindi hicho niko chuo.
Mm.
Kwa hiyo nikaachaga kuchezaga mpira. Kana mtu tunaangalia mpira mpaka mudi ya mpira ikaja ikanitoka kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuja kukua, at least hivi bega halisumbui, halifanyi nini, niko tu okay.
Mm.
Baada ya kwenda kufuatilia baadhi ya matibabu kidogo hospitali nikapata nafuu. Kwa hiyo hata nikicheza mpira nacheza mpira wa kishua, yani.
Yeah.
Ni mpira wa kutoka jasho nini, sio kukimbiza na maneno.
Usiwa na fujo. Mm.
Lakini nimekuwa kwenye mpira, nimeishi kwenye mazingira ya mpira, nimecheza mpira peku. Mimi nilikuwa namba 5, mtu mwingine nilikuwa namba 9, yani nilikuwa napanga timu naaminika.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yani nimecheza kweli, yani nacheza mpira na napenda kucheza.
Okay.
Hata jana nimetoka mazoezi mpira.
Kwenye uwanja unaofanyia mazoezi ndio huu au uko na nani? Mbosso au Mario?
Nilikuwa na kina Mbosso na kina Mario, tunakutana na watu wengine maarufu maarufu wengine. Sometimes na wengine nacheza na kina mabrother zangu, kwa hiyo naamua leo nicheze Masaki, nicheze Mikocheni, kuna vile viwanja paka ile inakuwa ni usiku.
Yeah. Ah, usiku.
Kishatoka kwenye shemishe zangu nachukua kama masaa mawili naenda nacheza mpira narudi.
Yeah.
Napasha pasha mwili. Inasaidia kidogo kwenye kupata pata pumzi na nini, mazoezi.
Oh yeah. Very true.
Yeah.
Very true. Kwenye Wasafi Festival ulifanya ubunifu wa hali ya juu sana na ulikuwa unatengeneza characters zako. Kuna ile uliingia kama Jones, nani, kama Undertaker.
Undertake.
Ding, ding. Unajua hatari sana.
Naikumbuka.
Ingine ukaingia kama nini, ukatukumbusha filamu ya tamthilia ya nini, Walking Dead, kama zombie fulani unakula midamu nini.
Zombie. Naikumbuka hiyo.
So hizo idea naona pia Wema alikuwa na sifia sana creativity yako. Ilikuwa ni idea yako mwenyewe ama kuna watu walikuwa wanakupa idea?
Narudi kwenye point yangu ni ile ile.
Yeah.
Creativity ni njia rahisi sana kwenye kufanikiwa kupata kitu kizuri nadhani.
Mm. Yeah.
Yaani mimi naamini hivyo. Sio kwenye shows tu, hata kwenye muziki.
Mm.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo zile nishazifanya sana. Yaani hata kwenye kabla ya Fasa Festival, hata kipindi kile Ruga alinipa nafasi ya mimi kwenye kuwepo kwenye
Yeah. Fiesta.
nilishaifanya, nilishafanyaga vile.
Mm.
Nilikuwa najaribu kuona okay, sina sometimes na dancers na nini.
Mm.
Yaani nahitaji kuwa tofauti, yani nisipande tu, yani nifanye nini cha tofauti ambacho kitaweza kuconnect na hii show yangu.
Yeah.
Kwa sababu unajua kuingia kama zombie pale, kama ile Walking Dead unasema.
Mm.
Ile nyama nilikuwa nakula pale, ile ni nyama kweli, ni utumbo ule.
Ah.
Yani ile ni kila kitu ni real pale, ni ushika utumbo mbichi.
Ulipikwa ule. Mbichi.
Yani tuingiza mtu kama mtu kafa, kuna mwanangu mmoja aitwa BSN ndo mambo yake haya.
Du. I say. Eh.
Katoboa, nilivyotoboa. Sasa mimi nilivyotoboa nilikuwa natafuta moyo kule.
Yeah.
Aliniambia moyo, utakuta kuna moyo huku umekaa kwa upande wa kushoto. Kwa hiyo kumburuza mburuza yule aliyokufa sasa vitu kama Walking Dead.
Yeah. Mm.
Sijui moyo ulihama.
Eh.
Kwa hiyo mimi nilivyopiga shimu, nilivyopiga hivi, huo ulivyonipiga.
Huo ni moyo. Ulichoibuka nacho ni utumbo.
Nikaanguka na utumbo.
Na nyama kidogo.
Yeah.
Kwa sababu wale siwezi tena kurudisha kutafuta moyo, unanielewa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nile vile vile mbichi.
I say.
Lakini sikumeza, nilikuwa natafuna na unaijua harufu ya nyama ambayo, lakini yote hiyo ni creativity.
Mm. Yeah. I say.
Nataka najaribu kutengeneza creativity nipate content, yani hivyo niwe mimi.
Kabisa, kabisa. Entertainer, true entertainer.
Hata pale nilipotoka pale kesho yake nadhani hata nani Simba naye akaona
Simba alikutupia, alikupa maua yako.
akaona
Alikuita nani, baba Chibaba, Chibaba.
ananiambia Chibaba, akaniambia bwana, hii noma hii mwenyewe kila mtu alipenda.
Yeah, sana.
Nilivyoshuka kwenye stage kwa kina Zuchu, kina nani, kina wasanii wengine. Bwana noma.
Yeah.
Bwana, bwana, hii, bwana, hii. Sasa ukishafanya vile inabidi the next pia.
Mm.
Na yani unapoendelea ufanye na uwe na utofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kufanya vile afu kesho yake tukaja kupanda kaona sasa vipi bana.
Mm.
Kwa hiyo yani ilibidi kila show niwe nafanya hivyo. Kwa zaidi ya show 10, kwa sababu show 10 inaanza zote creativity.
Yes. Kila show uende na idea tofauti, yeah.
Siku nyingine nimeenda nimenyongwa, naenda kunyongwa. Siku nyingine ndo kama hiyo nilienda pale kama mheshimiwa kajifanya na natoa sijui hotuba na nafanya nachokiamini.
Yeah. Kweli.
Nafanya nachokiamini na yeah, hivyo.
Yeah. That was awesome, man. Sana sana. Kuna picha moja ilikuwa viral sana, popular, ambayo mlikuwa kwenye private jet uko na Simba. Ile mlikuwa mnatoka wapi?
Ilikuwa tumetoka kwenye show hiyo za Wasafi.
Hizo za Wasafi Festival. So Simba nafahamu kwamba alikuwa ni ex wa Wema Sepetu. Uko comfortable naye kwa hivyo, of course ni brother. Na kuna ngoma moja kuna kivideo cha zamani sana, Whozu mdogo ule anajitafuta, unacheza ngoma ya Diamond. Wakawa wameweka ile afu wakaweka picha yako na Wema, wakasema kweli kwenye maisha usikate tamaa. Okay. Ukikaa na Simba ama ulivyokaa naye, unajua umekutana naye sana kwenye Wasafi Festival, vibe ikoje?
Shit. Kweli tuna vibe sana. Yaani tuna vibe sana, hakuna chochote kibaya kwa sababu
Yeah.
yani nadhani vibe yake yeye na mimi ni watu tuko tu tuna amani.
Yeah.
Hakuna namna yote mbaya, yani ya kwamba eti tuanze sijui nianze kumletea dharau sijui au yeye anikatae mimi, unanielewa sijui vipi.
Yeah.
Hata tulivyokuwa tunajeti tulikuwa tunapiga story kabisa, tunaongea kawaida tu mambo ya muziki, mambo ya saa nyingine kuna nyimbo yangu moja nilifanya tulikuwa kwenye ndege nikamsikilizisha, nikawa nataka nipe comment labda kuna kitu cha akanipa comment na nini na yeye, yani ni mtu fulani ambaye ukiishi naye tu vizuri naye anakuwa tu ni mzuri.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo nadhani mimi urafiki wangu mimi na yeye ni mzuri tu kwa sababu tunaishi vizuri.
Okay.
Hakuna disrespect yoyote ambayo kwamba kwa sababu eti labda ashakuwa ni ex wa mwanamke wangu mimi nianze labda kuonyesha eti sijui mivimbo, sitakuongea naye bana, unajua sasa ile mimi kipindi mna date mimi kipindi nilikuwa hata sijaanza kuimba.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yani ni mambo ya zamani yamepita. Ni kama leo mimi nimkute mtu ana date na Tunda afu nianze kumchukia Meja Kunta kipindi kile alivyokuwa yuko na Tunda.
Okay.
Mimi nilikuwa nakutana naye Meja, nakutana naye tunapiga story, nakutana naye kwenye birthday yake nikamtunza Meja, na hapo alikuwa anatoka na Tunda.
Yeah. Mm. Natunda, yeah.
Kwa hiyo kwa wanaume inakuwa ni rahisi sana nadhani, tofauti na wanawake. Kwa hiyo I think vibe iko sawa tu.
Okay.
Ya, iko sawa na hakuna namna, ni familia. Na mheshimu na yeye pia ananiheshimu, ananikubali.
Mm.
Hivyo tunasapotiana kwenye maisha yetu ya kila siku ya muziki.
Hamjazungumza kuhusiana na kufanya jambo. Naona Simba sasa hivi anafunguka sana kufanya kazi na wasanii nje ya lebo yake.
Yeah, Simba ni mtu ambaye ukiwa na love na respect kwa anatoa tu, anafungua tu moyo, sidhani kama ni itatokea.
Yeah. Mm.
Yani collab sio kitu cha kukiforce kwa sababu labda umeona labda mtu ana collab labda na mtu fulani basi na wewe ukawa unataka kuforce na wewe upate tufanye collab labda itakuwa hivi.
Yeah.
No, collaboration, yani collab inavyokuwa ni vibe sometimes.
Yeah.
Kwa hiyo ikifika muda sisi au vibe letu tukali tuna vibe na nini tunafanya tu.
Mm. Itafanyika.
Sio kitu cha yani wewe unawaza tu unabidi upate collab na hapa, inabidi mambo mengine pia.
Yeah. Hauna haraka hiyo.
Inabidi mambo mengine yaendelee kwa sababu naamini ipo.
Yeah.
Kwa sababu hatuna shida yoyote na ananikubali na mimi pia namkubali kwenye kazi zake, na mimi pia ananisupport na ananishauri.
Sure. Mm.
Kwa hiyo siku tukiwa studio inaweza kupatikana vibe, akaamua pia kuwepo kwenye nyimbo yangu akanisupport. Kwa hiyo so mpaka anza kumsumbua mtu, kumbe mtu ana plan zake bado nyingine, hana mpango wa kutoa collab mwaka huu.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mimi naamini itafanyika tu, kwa sababu hana roho hiyo ya kusema baba akunje ikiwa ni familia yake na je kumfanyia kitu chochote kibaya au hana, yani mnaishi tu vizuri, hana hiyo roho.
Okay. Ya kukunja. Yeah.
Anapenda sana watu, unajua watu wanaokaa sana karibu Simba ni watu ambao wanawakubali sana.
Yeah. Kama Mbosso vile.
Na mimi Mbosso, Jinako, Billnass, Jux, yani ni familia.
Yeah. Yeah. Juxi.
Hata tukiwa tumekaa pamoja yani hatuna neno, yani hakuna roho mbaya, hakuna chuki.
Yeah.
Kila mtu anaongea na mwenzake tu kwa namna ya kumsupport.
Yeah.
Hakuna kwa sababu eti wewe umenizidi au wewe uko hivi au hujavaa hujamvaa hivi tunavaa hivi. No, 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 no. Kitukuta tuko pamoja tumechill, ni it's all about love tu.
Yeah.
The way ninavyokuheshimu na yeye ndiye anavyoniheshimu.
Okay.
The way ninavyomheshimu Mbosso na Mbosso na yeye anavyoniheshimu. Kwa hiyo ni jamii, yani ni familia, tunakaa tu kama familia. Yeah, hamna ubaya wowote.
Okay. Yeah.
Labda sijajua watu wasanii wengine, lakini kwa mimi ninavyoona tunavyokuwa pamoja ni upendo tu. Hamna unafiki, hamna nini. Yeah.
Umepigiwa simu na Estukizi hapa na ni mwanao sana inaonekana. Na vibe sana naye studio, eh?
Yani zombie ni familia. Naona hadi tattoo ya zombie.
Ah, Estukizi.
Hata yeye pia ana tattoo hapa.
Ulishaionyesha hiyo sehemu?
Like watu hawajai kuiona. Imekaa sehemu ambayo yani mpaka uione.
Yeah. Mimi inabidi nipige picha hii, yes, chukue video kabisa. Okay. Hii kwa nini umejiandika Estukizi hapa? Like why?
Kwa nini? Sielezaje? Kwa sababu unajua mpaka unamchora mtu it means ana mchango mkubwa kwenye maisha yako au wewe una respect naye kubwa sana.
Yeah. Ana mchango mkubwa kwenye maisha yako.
Kwa hiyo mimi nadhani hapa kuna Kids, hapa kuna Lola, hapa kuna Frank Knows, kuna mama, hapa kuna mama.
Ah, brother. Okay.
Kwa hiyo hii ni chora muda muda kidogo. Ni bondi yetu tu mimi na Kids imekuwa ni bondi ambayo ukituona tu ni watu ambao tuna chemistry ya kwenye kazi, ni mambo mengine pia ya kifamilia.
Yeah.
Baghdad kuna siku alisemaga, bana leo nimeenjoy sana kuona session yako wewe na Zombie.
Yeah.
Yani da, nimeenjoy the way mnavyobishana, mnavyofanyaje, yani da mpaka mnapata kitu kizuri kweli naomba. Na ni respect, yani tattoo yangu, yani kumchora hapa that means kwamba namheshimu.
Ina maana kubwa sana.
Na mwana mkubwa amenisaidia. Na kisha tu kunisaidia, sisi ni familia.
Yeah, okay.
Tushakuwa familia, yani kama kaka yangu tuseme. Tunasapotiana kwenye vitu vingine ambavyo hata sio vya muziki. Kwa hiyo ni respect, ni heshima tu. Hii ni heshima, yani ni kuonyesha kwamba namheshimu na Mwenyezi Mungu aendelee kumfungulia kwenye kila engo, aendelee kuwa mkubwa zaidi hata hapo, aendelee kufanya vizuri na asaidie watu wengine, sio mimi tu, hata kizazi vipya asaidie hivyo.
Okay. Yeah, kweli.
Kwa hiyo it's all about love, yeah.
Shout out sana kwa Estukizi. Kwanza nimeona tweet yake anasema sasa hivi ni Estukizi versus Estukizi, yani anashindana yeye mwenyewe. Shout out sana, ana haki ya kusema hivyo kwa sababu imagine una ngoma na Mondi, una ngoma na Nandy, alafu zote ni ngoma like hit single na zingine nyingi at the same time.
Kubali kweli. Yule kweli anastahili pongezi na anastahili pia, sio pongezi tu, anastahili tuzo.
So shout out sana kwake. Yeah. Yeah man. Yeah man.
Yaani amefanya vizuri mwaka jana
Na actually mwaka huu pia anaendelea kufanya vizuri tena.
na mwaka huu unaona pia ameanza tena, ameufungua, ndio maana kaandika visits Estukizi visits Estukizi.
Yaani ameufungua kwa vile vile. Yeah.
Nitashangaa sana akikosa tuzo.
Okay.
Yaani inabidi achukue hata tuzo hata zaidi hata ya mbili kama kuna is the best, kwa sababu kiukweli katika nyimbo 50 aliposti nyimbo 50 sijui pale karibia zote pale unaweza kuona zile nyimbo zimefanya vizuri.
He's the best. Yeah. Zote hits. Yeah.
Sasa mtu huyo anakosa vipi kumpa tuzo? Ni uongo.
Yeah.
Yaani isitokee kibongo bongo hivyo vitu eti kama kaja akakosa tuzo. Haimaanishi achukue tuzo zote. Yaani kwenye category yoyote apate chochote.
Yeah.
Nitaona kweli ni haki. Hata mimi mwenyewe nitaona kweli kweli wametenda haki.
Okay.
Yeah.
Wow. Frank Knowles umemchora kakaako. Of course ni tunategemea brother aweze kumsaidia mdogo wake, lakini sio wote wanaofanya hivyo. Unamzungumzaje brother huyu?
Kaka yangu unajua cha kwanza Sisi ni familia, tuko wawili kwetu kwenye familia.
Wawili tu. Alafu mnafanana kweli na brother.
Tunafanana sana,
Yeah. Ukimwona friend, nimemwona juzi somewhere pale. Yeah.
tunafanana sana. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Kakaangu alikuwa anaogopa sana akijua kwamba mimi nikija kupata fame baadaye, nikija kuwa maarufu hivi na mafanikio, naweza nikamletea dharau. Haya, unaelewa vile. Ni kitu ambacho kingemuumiza sana. Lakini namshukuru Mungu, fame haijanibadilisha.
Okay.
Natambua mchango wake sana kwenye maisha yangu mimi tangu nikiwa mdogo. Na hata nilipokuwa mdogo, kipindi kiko form 5 aliniambia mdogo wangu lazima nije nikununulie jinsi uvae na raba fulani vile, kipindi hicho ametoka form 5 nikafunga. Kwa hiyo nadhani yeye mwenyewe yuko proud na mimi stage niliyofika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitaendelea tu kuonyesha heshima yangu kwake, na pale ninapohitaji msaada wa kwake ni simu moja tu anaokota, ananisikiliza.
Yeah.
Aidha msaada, nikuonyesha msaada sio lazima msaada wa kifedha. No, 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 msaada upo namna nyingi. Inaweza nikawa nahitaji kujua labda kuna vitu nahitaji labda anishauri kwenye biashara, kwa sababu pia na mpango wa kuingia kwenye biashara pia tena.
Yeah. Okay.
Naweza nikawa najaribu kumwambia, au labda najaribu kuna idea nimeipata, yeye anaiona vipi. Huwa sometimes tuna share idea kwa namna hiyo, lakini so watu wa kuongea sana, kwa sababu kila mtu yuko busy na biashara, maduka yake.
Yeah, kweli, kweli.
Mtu ambaye ana maduka mikoa karibia 7 yote mama Frank Knows zipo. Kwa hiyo na mimi pia nimpongeze kwa hapa alipofikia, kwa hatua ni hatua kubwa.
Yeah, kwa hatua kubwa aliyofikia.
Pia mimi niko proud kama mdogo wake. Kwa hiyo sasa siwezi kumwangusha mimi aliponisaidia kunifikisha mpaka hapa, ingawa alimsakazia Fred hivi.
Eh.
Bana deal na dogo bana wewe.
Ah, Fred ndo alikuwa na deal na wewe zaidi. Yeye akakaa pembeni tu.
Hata kama ananisaidia lakini hataki mimi nijue, yani mimi ni hataki yani kwamba ile yani ile si ndio maana nakwambia alikuwa anaogopa.
Yeah, yeah. Ah.
Yani alihisi kwamba unajua hawa ndio wadogo zetu hao, wanaweza kaja baadaye kaza kushangaa tusalimiane tunapishana hapa.
Yeah.
Ikawa sasa sio heshima tena. Unaelewa sasa hicho ndio nilichokuwa nakiogopa. Lakini nahisi sasa hiyo nimeongea hapa leo, hata sasa akija kuona kwamba mimi sijabadilika, mimi ni yule yule, yani ni mdogo wako yule yule ambaye nilikuwa nataka kununulia jinsi nikiwa mkubwa, ndio yule umenishika umenisaidia.
Yeah, man.
Kwa hiyo nakuheshimu sana kakaangu, nakupenda sana, sio wewe tu, Fred pia nampenda na mheshimu. Kwa hiyo heshima yangu mimi nawaheshimu sana. Asanteni, mmenisaidia kweli, mmenipush, mmenishika, mmenipeleka China, nimeshoot video, mmenisaidia tangu kuniombea interviews za mimi na nini. Nadhani nyinyi pia wao pia naongea kwenye kamera ili wanione wanavyokuwa na kuangalia kipindi hicho.
Yeah.
Wako
Hii inawahusu hii.
proud na nilipofika.
Okay.
Na niseme tu sitowaangusha, nitaendelea kupambana hapa, mapambano yanaendelea. Nitaendelea kuwahitaji pale ambapo pia nitakuwa nahitaji msaada wenu. Yeah.
Okay. Chimama yake haipo bado.
Ipi?
Chata, tattoo. Bado hujajichora.
Tatu ya Chimama. Nilikuwa na mpango wa kuchora wiki hii nadhani, sababu
Eh.
kuchora tattoo mkono wote. Kwa nadhani ninachora tu mkono mmoja tena.
Huku kwingine uchore.
Sidhani, sijapata idea ya napenda tattoo, kwa hiyo huu mkono wote unachafuka tattoo.
Zote utazirundika zote huko. Okay. Kwa hiyo Chimama inakuja.
Simama sasa naweza nisimweke kwenye watu wengi.
Yeah, unaweza ukamwekea kwenye special.
Upendo wake nao ni mwingi sana. Anaweza tu akawa ni sehemu ambayo akawa anajiona yeye.
Okay.
Naweza nikamweka hata kwenye kuna namna fulani nitamweka sehemu ambayo anajiona tu peke yake.
Oh yeah.
Hiyo nao pia ni ubunifu nao, ni tofauti.
Au sio?
Huku kwa wamejazana jazana, sitaki kumjaza huku. Sijui Lola, sijui nani, sijui mama, sijui na Kuna sehemu inabidi anakaa yeye sasa anajiona yeye peke yake.
Yeah. Anatakiwa kuwa sehemu yake tofauti. Oh, nice, nice, nice.
Yeah.
Mwisho kabisa umeongea kuhusiana na chuo, nadhani watu watakuwa wanataka kujua ulisoma chuo gani? Ulisoma wakati ushirika Moshi.
Ushirika moja.
Umesoma nini?
Nilisoma microfinance and management.
Ah, okay.
Nilikuwa nataka nije nifanye kazi kwenye mama SACCOS, ma financials, nini hizi sijui institution, mpaka nishasahau mambo ya shule.
Yeah. I say. Na hujawahi fanya kazi hiyo?
SACCOS nikitoa mikopo nini watu Sijai kufanya.
Hujawahi fanya? Lakini field ulienda mzee uka, si unajua lazima uende field.
Nilifanya. Nimeenda field nimefanya. Yaani shule ipo kidogo.
Oh, yeah.
Lakini sikufanya kazi za kutokana na elimu ya shule.
Yeah.
Mimi nilichoropoka huko nikaingia huko kwenye.
Lakini ulimaliza chuo?
Nilimaliza, nilitakiwa nirudi nifanye mtihani wa mwisho ni computer.
Yeah. Okay.
Mimi sikurudi.
Ah.
Kuna mwalimu mmoja alikuwa hanipendi tu kwa kweli. Nasemaga kila siku mwalimu alikuwa hanipendi, kwa hiyo akaamua kunifelisha.
Okay.
Na amenifeli, alafu juzi kati wa siku nikakutana naye mimi kompyuta na fail na faulu financial.
Yeah. Ukakutana naye?
Kutana naye bana, yuko na washikaji zake. Akaanza kuniletea zile, "Wewe kijana wewe, njoo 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 njoo." Nilipofika pale vipi mdogo wangu, vipi kijana wewe?
Na yeye ni kijana, sio mtu mzima sana eh.
Nilikuwa na feeling ya kuumiza. Alivyonipiga nikamwambia wewe nitakupiga makofi mbele ya watu.
Ulimwambia hivyo? Ah.
Yaani wewe unanitesa kwenye maswali zangu za shule.
I say, kwa mchenjia.
Sasa hivi tena unataka kujifanya kama unanijua tena.
Ah?
Unanijua vipi yani? Yaani tunajuana vipi yani? Yaani sasa hivi mimi ni mtu mwingine. Nataka kupiga na milioni milioni nikakuchapa nazo tu usoni. Au nisikupiga nikakufinya tu pua. Yaani alinikasirisha.
Ah, that's too gangster, man.
Alishtuka yani akaona wadogo anadharau sana.
Eh?
Kaambia pelekeni pumbavu huko. Wewe ulivyonifelisha mimi, yani wewe unashinda kunipa hata C, yani filije shule yako bana. Nikaondoka zangu, kwa sikuendelea hata kuongea naye.
Ah, that's too gangster, man, nigga.
Kweli mwanangu. Yaani wanaumiza sana yani.
Mm?
Alafu yani basi tu alikuwa ananipiga kwa sababu nilikuwa nakuja kuja mjini kutafuta tafuta na act nini, kisha na shoot narudi na shoot, anapata hizo taarifa sijui.
Yeah.
Au ile anapokuwa naimba chuoni nafanya nini kiumaarufu kimeanza udogo gani mdogo mdogo. Hii huyu atakuwa hasomi huyu.
Yeah.
Kwa hiyo yani naona kabisa mtihani huu siwezi kwenda kufail, naona nimefeli, nilikuwa nirudi nifanye sijui sawa.
Najua nitamshikia wapi. I say.
Mimi nikasikurudigi.
Mm.
Nikikutana naye tena nitamwambia hivyo hivyo.
Naona na hauna plan.
Umeona interview kwa Sky sawa, lakini nikikutana na wewe tena wewe. Sasa hivi sikuchapi, nachukua fimbo kwenye miti huku kule na kukimbiza kama kiberenge.
I say.
Wana inauma.
Hiyo sijaishuhudia hiyo kwenye maisha yangu.
Wewe unataka tena pale niwe mnyonge tena.
Yeah. Ah, mwalimu unajua nini?
Haiwezekani. Unajua bana, nimekuja nyumbani bana kumsalimia mama bana, unajua.
Mm.
Sasa sawa. Wanakuwa kama wanakushikaga hivi. Safi Alivyotaka kwanza tu nikamwambia wewe, wewe.
Yeah, dogo we. Vipi?
Nitakuchapa vibao. Nitakupiga sasa nimwambie nitakupiga. Ile kumwambia nitakupiga ile anashangaa.
Eh.
Unaona dharau? Unaona dharau? Wewe ungekudharau, wewe ungekudharau wewe ushanitengenezea mazingira magumu ya shule, udharau vipi? Kwa hiyo lakini elimu ipo.
Okay.
Yeah, ipo.
Yeah, very good. Very good. I see Whozu, thank you brother.
Yeah, bro.
Najua kuna side nyingi ambayo Whozu wameijua leo tofauti kabisa na walivyokuwa wanamfahamu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ni kile show chetu kile tuwakumbushe wakati tunawaaga Baghdad.
Umepata
Cheo chetu itikadi uenezi,
katibu.
katibu wa itikadi uenezi.
Katibu wa itikadi na uenezi wa jamaa ama watu ambao wanakerwa na Mashem Shem.
Ndo niko hapo Whozu.
Okay.
Kwa jina naitwa Whozu aka Chibaba Dingo, unaweza kuniita majina yote hayo, lakini kwa jina ambalo kwa mwaka huu 2024 nadhani ni jina ambalo ni sahihi kabisa. Naitwa katibu mwenezi wa itikadi, si ndio? Wa watu wote wa kijamii, sio lazima ambao wako kwenye industry. Mtu yoyote yule ambaye anakerwa na Mashem Shem, mimi ndo katibu, niko hapa.
Yeah.
Asanteni sana, na mkikiwa mna changamoto ruksa kunitafuta. Namba yangu ni ile ile, DM yangu ni hiyo hiyo.
Au sio?
Tumeni, tutakuja tena kwa Sky. Nitakuwa na msaidizi wangu Mario, atakuwepo, Bwana Omari, tutakuwepo hapa, tutapokea malalamiko yenu.
Yeah. Bwana Omari.
Mnaonaje jamani?
I say, tafadhali stream, sikiliza ngoma mpya ya Whozu ambayo actually ndio imesababisha interview hii ya leo. Tafadhali sana, kuna vitu vya kujifunza vya kufurahisha pia. Kama kuna kitu ambacho kinakukera kwa Mashem Shem, basi amekuwakilisha kwa niaba yako wewe. Stream, tazama kwenye linki hii hapa na kuwekea link kwenye description ya interview hii na kuwekea link ya video hiyo. Nenda kaitazame. Ishara sana kwa Jose ambaye ndio ameongoza video hiyo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.